Mabadiliko ya tabia za kiafya ni jambo linalotajwa kuwa ni msingi mzuri kwenye sekta ya afya katika hatua za kupunguza au kumaliza baadhi ya magonjwa yanayokumba jamii ya Kitanzania, hususan magonjwa yanayohitaji jamii kubadilika mienendo ya maisha inayopelekea kuongezeka kwa magonjwa hususan ya kuambukiza. Kwa kutambua ukubwa na umuhimu wa mabadiliko hayo, serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na serikali ya Marekani na wadau wengine imezindua programu ya mafunzo ya uelimishaji na ushirikishaji jamii katika sekta ya afya utakaofikia hadi mwaka 2025. Akizungumza katika uzinduzi huo jijini Dar es Salaam, afisa programu wa elimu ya afya kwa umma idara ya kinga kutoka Wizara ya Afya, Simon Zilibidi, amesema serikali itanufaika na mradi huo katika kuwajengea uwezo watumishi ambao wapo kwenye mfumo wa ajira kwenye masuala ya elimu ya afya kwa umma, ikiwemo mawasiliano ya dharura na mpango wa taifa wa kudhibiti malaria.
Tukishakuwa na wataalamu hawa, tujue na tutambue kuwa katika kumbadilisha mwanadamu au katika kuielimisha jamii katika masuala mbalimbali ya afya, unahitaji kumbadilisha mazoea aliyokuwa nayo awali ili kuingia mazoea mapya ya kiafya ambayo natarajia yafanye ili aendelee kuwa na afya. Sasa unahitaji sayansi ya kijamii au sayansi ya mawasiliano. Sasa kupitia interns na fellow hawa tutaendelea kutengeneza kundi la wataalamu nchini watakaotusaidia kuja na mikakati au kubuni mikakati mbalimbali na mikakati ambayo ni madhubuti ili kusaidia kuielimisha jamii na kubadilisha tabia ambazo si nzuri kiafya na kuenenda na tabia ambazo ni njema kiafya ili kujikinga na magonjwa.
Kubadilisha tabia ya mtu tunasema ni sayansi na ni art. Sayansi kwa sababu tunajua kuna evidence na kuna theories zinazoinform nini ufanye ubadilishe tabia na matokeo gani utayapata ukitumia approach tofauti. Art kwa sababu watu wanatumia ubunifu kwenye kutengeneza hayo mambo. Sasa bahati mbaya kwenye nchi yetu tumekuwa tuna watu wengi sana ambao wanafanya ubunifu wa kutengeneza matangazo, lakini hawaangalii sayansi ya nini kinachotakiwa kifanyike kwenye hayo matangazo. Ndio maana sisi tukaja na hii program ili tuzalishe watu wengi ambao wataweza kuchukua hiyo sayansi ya kubadilisha tabia pamoja na huo ubunifu wa mabadiliko ya tabia. Kuna matatizo sasa hivi ya uzito uliokithiri kwa baadhi ya watu, tabia za kufanya mazoezi, hizo zote ni tabia. Tunahitaji watu ambao wataweza kumconvince mtu leo aweze kufanya hayo mabadiliko ya tabia. Kwa hiyo kwenye kila maeneo, kwenye sekta ya afya kuna changamoto kubwa za mabadiliko ya tabia, na tunatumaini sisi tunapanda mbegu ambayo itaenda kusaidia kwenye kuleta hayo mabadiliko.
Dunia sasa hivi inabadilika, kila siku kuna vitu vipya vinakuja, teknolojia zinabadilika, tabia za watu zinabadilika, namna watu wanavyofikiria kutenda shughuli zao za kila siku inabadilika. Kwa hiyo mafunzo ya namna hii sisi ambao tupo kazini kwa kweli yanatusaidia sana kuweza kuboresha utendaji kazi wetu ili kuweza kuleta matokeo chanya kwenye jamii. Sababu sisi kama watu wa elimu ya afya kwa umma na hamasa kwa jamii, ni muhimu sana tukapata mafunzo ya namna hii, kwa sababu wakati wa milipuko ya magonjwa kama hivi tuna role kubwa sana tunayoicheza na wanajamii wanatutegemea sana sisi kwa ujuzi tuliokuwa nao, kwa taaluma tulizokuwa nazo tuweze kuwasaidia.
Ukiangalia katika hii field ya social sciences tunaona kwamba kuna uhitaji mkubwa sana wa vijana ambao wanaweza kufikiria, wanaweza wakaja na vitu vingi ambavyo ni vipya kwa ajili ya kuweza kuimarisha afya ya jamii. Kwa hiyo ninatoa wito kwa vijana wenzangu, wakipata nafasi hii waweze kuitumia vizuri, kwa sababu kwa namna moja au nyingine katika miaka inayokuja sisi ndio tutakuwa viongozi, sisi ndio tutakuwa tunaleta impact katika jamii yetu.
USAID is we're very focused these days. We have been focused on SBC. Like we have heard today, the very first phase of the program was originally funded by USAID. And in this second phase where we're doing the Spark, USAID continues to be interested and continues to be interested in building the capacity of people, of professionals, of students, of experts. And so we know that that room that needs to continue to grow is the room for development. We always need to develop. So we're very excited to be here, very excited to be supporting our partners, very excited to be building capacity of people in Tanzania.